Wapo wanafunzi wanafundishwa darasa la kwanza, wanafika mwisho wa darasa la kwanza hawajui kusoma, kuandika na kuhesabu, bado wapo, na hii ni changamoto kubwa. Bado kuna wanafunzi wetu wanamaliza darasa la nne hawajui kusoma, kuandika na kuhesabu, na katika matokeo yaliyopita zipo shule hazina darasa la tano kwa sababu darasa la nne wameshindwa kufaulu. Bado ni changamoto kubwa. Nne mpaka la saba, miaka 5 wanamaliza darasa la saba hawawezi kuongea Kiingereza, bado ni changamoto kubwa. Haiwezekani leo hii tunazungumza maelfu kwa maelfu ya watu na malaki wameingia katika sekondari zetu, lakini bado asilimia 35 tu ndio wanaweza wakaendelea na kidato cha tano. Asilimia 65 wako wapi? Bado ni changamoto kubwa.
Ndugu zangu viongozi na walimu, kufuatia uwepo wa changamoto hizo, naelekeza mambo yafuatayo. Wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya washirikiane na viongozi wa elimu katika ngazi ya kata, halmashauri na mikoa kuhakikisha kuwa walimu wanatambuliwa hadhi yao, wanatiwa moyo kulitumikia taifa lao na hawadhalilishwi na mtu yoyote. Wazazi wahamasishwe kuthamini kwa vitendo kazi ya walimu pamoja na kushirikiana vizuri na walimu katika suala la malezi na maendeleo ya taaluma ya watoto wawapo nyumbani na wawapo shuleni. Wanafunzi wanapata umahiri wa stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu wamalizapo darasa la kwanza, na kwamba ufundishaji wa masomo ya somo la Kiingereza unaimarishwa kwa shule za msingi na sekondari. Kila kiongozi wa elimu katika ngazi ya shule, kata, halmashauri na mikoa ahakikisha anafuatilia ufundishaji wa walimu darasani pamoja na kutatua kero za walimu kwenye maeneo yao ya kazi shuleni badala ya kukaa ofisini. Kila mwalimu ajiwekee malengo yake binafsi katika masomo anayofundisha na kuhakikisha hakuna mwanafunzi anayeshindwa kupata umahiri uliokusudiwa katika somo lake ifikapo mwishoni mwa mwaka huu.
Kwa upande wa darasa la kwanza wameandikishwa wanafunzi 49,847 kwa matokeo ya kuandikisha wanafunzi 64,210. Kwa upande wa kidato cha kwanza waliofaulu ni 40,571, lakini zaidi ya nusu ya hao mpaka jana tarehe 13 walikuwa wameshaingia madarasani na ufuatiliaji unaendelea ili kuhakikisha watoto wote waliofaulu wanaingia madarasani. Shule nyingi zinajitahidi kutoa chakula cha mchana, lakini tunaendelea kutoa rai kwa wale wachache ambao bado hawaoni umuhimu wa kuchangia utoaji wa chakula, watoe michango yao kwa ajili ya kutoa chakula cha mchana kwa wanafunzi waweze kusoma kwa utulivu.
Rasilimali watu kwa upande wa elimu, tunaona kwamba tunatakiwa tupambane na tatizo hili la upungufu wa walimu, na tunafanya juhudi mbalimbali zikiwemo za kutafuta njia mbalimbali ambazo tunaweza kuzifanya ili elimu iweze kuendelea. Ufuatiliaji na tathmini, usimamizi na ufuatiliaji pamoja na tathmini katika mambo ya elimu. Sisi tuliomo humu ndio tunaotakiwa tufanye. Tukishafanya hayo mambo hayo, kwa nini elimu katika mkoa wa Arusha isipande?
Mimi kwa jina naitwa Mwalimu John Medad William, ni mkuu wa shule ya msingi Karatu, wilaya ya Karatu, mkoa wa Arusha. Tatizo la wanafunzi wengi kushindwa kumudu lugha ya Kiingereza wanapofika sekondari inatokana na mfumo wa elimu. Mfumo wetu wa elimu wa shule za Kiswahili, masomo yote yanafundishwa kwa lugha ya Kiswahili kuanzia darasa la awali hadi darasa la saba. Sasa pale anapojiunga elimu ya sekondari, lugha inabadilika. Sekondari kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita yanafundishwa kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo inaonekana ni vigumu sana kwa sababu hakufanyia mazoezi kutoka alipoanza shule ya msingi, ikiwa na maana elimu ya awali hadi kufikia darasa la saba.
Kwa jina naitwa Riziki Wilson Songoni, ni mwalimu mkuu wa Arusha Integrated, iko Arusha Jiji. Siri inayofanya wanafunzi wengi wanaotoka English medium wakifika sekondari haiwasumbui. Kwanza kule wanajifunza kuongea Kiingereza toka wakiwa nasari, wakiwa wadogo.
Na kwa kule huku private Kiswahili wanaanza kujifunza la tatu, na wakati wanavyoendelea Kiswahili inakuwa ni kama somo kama na masomo mengine, lakini Kiingereza kinatumika kwenye masomo yote, pamoja na kwamba inakuwa ndio lugha ya kuwasiliana, lakini pia darasani pia wanafundishwa kwa Kiingereza. Tofauti na serikalini, unakuta kwamba masomo yote wanafundishwa kwa Kiswahili toka awali. Unajua lugha ili uweze kuimaster lazima uwe unaizungumza. Sasa kama mtu hazungumzi ile lugha, anafundishwa darasani kama mada, maanake ataelewa kile kitu ambacho mwalimu anafundisha kwa wakati ule, lakini kuzungumza baadaye itakuwa ngumu, maana hafanyi mazoezi. Labda kungekuwa na kipindi cha kufanya majadiliano kwa Kiingereza, watoto wajaribu kuongea Kiingereza wao kwa wao kabla ya kwenda sekondari, nadhani hiyo ingewasaidia zaidi.